Uwezo hawana.
Hawana kwa sababu wengi, niliwahi kumsikia mtu mmoja wakishasoma, yani ukishafuzu ile qualification ya kwamba wewe ni referee, kwenda kufanya updating ile refresher course ya kwamba kwa sababu sasa hivi karibu kila msimu marefa wanatakiwa kupambana kupitia michakato ya curriculum ya marefali, ule mtaala unakwendaje. Kuna mabadiliko mengi sana kwenye sheria, kanuni ni zile zile, lakini namna ya kuzitafasiri kumekuwa kuna utofauti mkubwa sana. Kama zamani ilikuwa ukitaka offside mpaka uzidi mwili mzima, ikafika sehemu ni ukizidi kidole, mambo yanakwenda yanabadilika sana. Sasa ndani ya taifa letu la Tanzania refresher course ambazo Oscar Milambo kama mkurugenzi wa ufundi ndani ya federation mara kadhaa sio kama anazitoa mara kwa mara, mara kadhaa amekuwa na timu yake ya kwenda kuzitoa hizo, kwa sababu mara kadhaa pia anahusika kutengeneza ama kufundisha makocha ambao kama taifa pia tuna mpango wa kutengeneza makocha, kuwazalisha makocha wa Tanzania kama walivyo akina Hemedi Morocco na wengine, kwa sababu kumbuka, ili taifa liendelee vizuri kwenye mpira lazima muwe na makocha ndani ya nchi yenu ambao wanaweza wakasimamia timu na zikaenda mbele, kama ambavyo tunao makocha kama akina Manjosia, akina Mecky Maxime wazawa. Tuna makocha wengi sana wazuri ikiwemo akina Ahmad Ali, makocha wazao. Kwa hiyo mara kadhaa unaona kozi nyingi ambazo anaziendesha mkurugenzi wa ufundi ndani ya federation anaendesha zaidi zile za nini za coaching. Sasa kwa marefa wetu kwanza kutafasiri sheria pia kumekuwa na shida, na maeneo makubwa yanayowasumbua kwenye kutafasiri sheria ni eneo hasa la kutafasiri sheria kwenye eneo la offside zinawasumbua sana. Offside zimekuwa zinawasumbua sana, lakini ukiacha hapo kwenye kutafasiri sheria kwenye offside kuna migongano wachezaji wanavyogongana, sehemu ambako anatakiwa apulize ama aache, atengeneze mazingira makubwa ya kwamba hapa kilichofanyika labda kinaweza kikawa ni cha kuacha fair play ama apulize, napo kuna wasumbua. Kwa eneo la kwanza, marefa anatakiwa kuendelea kusoma sheria vizuri ili ziwasaidie kwa kiwango kikubwa sana kufanya vizuri. Lakini ukitoka pale tunakuja kwenye matatizo ya rushwa kama nilivyozungumza kwamba rushwa ndani ya taifa hili si tu kwa maana kwamba liko kwenye michezo, liko kwenye maeneo mengi sana, lakini kwenye michezo limezidi, Limezidi.
Limezidi.
Kwenye michezo limezidi sana.
Kwa nini limezidi sana?
Kwenye michezo limezidi sana. Kwa nini limezidi sana? Tanzania nahisi Watanzania wengi wamegeuza mpira kama sehemu ya kupitishia mambo yao. Yaani sehemu ya football ni sehemu ya kufanya michakato yao iweze kwenda vizuri. Ndio maana watu wengi sana wako tayari kuingilia mpira, wafanye maamuzi ya ajabu, wawape furaha Watanzania fulani, halafu wapitishe jambo lao. Kwa sababu mara kadhaa unaweza ukajiuliza kwamba je, wanaotoa hizi rushwa ni wamiliki tu wa timu ama na wadau? Yaani kwa maana kwamba labda Mbeya City wanaweza akatoa rushwa kama tu halmashauri, ama kuna mashinikizo mengine yanatokea sehemu nyingine. Watu Tanzania kwenye mpira wanachoangalia zaidi ni matokeo. Nakumbuka sana kama kuna kauli kama producer nayo kauli ya Mheshimiwa Kikwete aliwahi kuzungumza jambo moja kwamba mnashinda kweli mechi kwenye ligi ya ndani, lakini mnashinda kwa kutumia maarifa, sio kama hii kauli aliwahi kuizungumza kwenye tamasha la Yanga Day. Yes, siku ya mwananchi. Yani of course hapa ndani mnapambana, mnashinda kweli, mnaonekana mmeshinda, lakini mnashinda kwa maarifa, sio? Ndio maana mkitoka nje raundi ya kwanza ya pili mnaondolewa. Alizungumza shabiki wa Dar es Salaam Young Africans ambaye ameshawahi kukaa kwenye kamati kuu za timu hiyo. Maana yake nini? Kama rais wa awamu ya nne, raia namba moja kwa wakati huo ndani ya taifa aliwahi kuzungumza hivyo. Ndugu yangu Kana Deria, nchi hii kwenye football kuna rushwa. Maarifa sio maana yake nini? Mnashinda ila kwa maarifa sio. Maana yake nini? Kuna kununua marefa, kuna kuweka pesa. Kwa hiyo bahati mbaya tu kwamba swala hili la pesa ambalo mtu unaweza ukaingiziwa kwenye simu ama ukazikuta hela benki ni ngumu sana kulijustify kwa sababu ni ngumu kumkamata mtu moja kwa moja. Lakini jambo hili ambalo nalizungumza lipo, linafanyika vizuri na ndani ya taifa hili linafanyika. Sasa matatizo ya rushwa pamoja na waamuzi kuto kukaa vizuri kwenye sheria ndio yanayotusumbua.
Sasa la sheria tunaweza tukalisaidia, tukalitoa, tukapambana, tukawafundisha, akiboronga tunamtoa, hata kama ni Arajiga miaka 6 asipochezesha, hata kama ni nani. Kuna vijana wengi sana wapo tayari kulitumikia taifa kwenye eneo la urefari, ila swala la rushwa ili kuliondoa, hey, Hapa sasa ndio kuna kimbembe.
Ni ngumu.